Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Godbless Lema ametetea nafasi yake katika uchaguzi wa kura za maoni baada ya kumshinda diwani wa kata ya Sombetini aliyemaliza muda wake Ally Bananga. Lema alichaguliwa katika kura ya maoni kwa mara ya kwanza mwaka 2010 na kushinda ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Pia aliibuka na ushindi na kuchaguliwa tena kwa mbunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Wakati akiomba kura kwa wajumbe wa mkutano mkuu, amesema baada ya kura za maoni na za madiwani wataanza mchakato wa kuunda halmashauri kwa sababu ana uhakika na ushindi.
Kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini, nyie ni viongozi wa kata, mnapotoka mkafikirie kuleta madiwani sio wenye suti, madiwani ambao watasimama mpaka mwisho. Tuunde halmashauri tena kama tulivyounda. Tulifanya kazi nzuri sana mwaka 2010, hatukuunda halmashauri, lakini tulijipanga 2013 tukaunda halmashauri. Ni bahati mbaya tukaunda halmashauri ya watu feki sana. Na mimi this time nikiwa mgombea wenu wa ubunge, niwaambie nitafanya monitoring kushirikiana na mheshimiwa madiwani, ni mashahidi hapa, pamoja ni mgombea ubunge, lakini kila kata nimeanza kuwa naulizia mgombea ni nani, nikijaribu kupatanisha hata watu tusikatane. Hii halmashauri tutaiunda tena. Mama, tukiunda halmashauri ni rahisi kufanya maamuzi kupitia vikao. Barabara zote hizo unazoona za ring roads, barabara zote Arusha unazoziona hazikutengenezwa na CCM, zilitengenezwa na mipango yetu. Stendi kwenda wapi ni sera zetu tulizokuwa nazo 2010 na 15. Kwa wakati mwingine tukisema na tukisema tuko serious, wana adapt yale mawazo yetu. Wakiadapt mawazo yetu wakafanya, ni Chadema ingefanya. Mbunge atoe hela mfukoni, mbunge ni kuisukuma na kutengeneza strategy za serikali ifanye. Mimi niseme tu kwamba kazi hii sifanyi kwa sababu ya pesa, naifanya kwa sababu ya wito. Na nyie ni mashahidi kwamba kazi hii naifanya kwa ajili ya wito. Nipeni kazi. Mimi jukumu langu ni moja tu, ngoja niwe mbunge, tutafute katiba nzuri, tutafute tume huru nzuri, tushinde uchaguzi utakaokuja. Mungu atusaidie. Sasa hata sasa tushinde, sasa tuone maamuzi kuanzia central government mpaka huko chini.
Baada ya kuchaguliwa kwa kura 188 dhidi ya 22 za mpinzani wake, amesema dhamira yake ni kuhakikisha chama chake kinashinda ngazi zote bila kuwa na mashaka yoyote.
Sasa uchaguzi wengi mna mashaka, mheshimiwa, wengine wananiambia mheshimiwa, yaani mheshimiwa usigombee utaaibika. Aibu sio kushindwa kwa wizi, aibu ni kukimbia hii kazi katikati ya mazingira magumu. Aibu sio kushindwa kwa wizi. Aibu yani unaona kabisa wanapanga kuiba, alafu wanasema wataiba, ngoja nikae nyumbani. Wataiba na mke wako ukiwaza hivyo, nakwambia unachukua na mke wako unaenda unasema hawataiba, na hawataiba. Arusha kama wataiba labda waibe kwenu, hapa waibi. I can guarantee you hapa wataiba. Na tunaweka meya hapa, na nimemaliza hivi, tukimaliza kura za maoni za madiwani tukatulia, tunafanya kikao cha kutafuta meya na baraza la halmashauri kabla ya kushinda udiwani.
Lema amesema bila upinzani imara wa Chadema, mihimili ya serikali haitaweza kutekeleza wajibu wake kikamilifu.
Subscribe Mwananchi Digital.